Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kwa kawaida mara baada ya mjamzito kujifungua, muda mchache baada ya mtoto kutoka hufuatiwa na kutoka kwa kondo la uzazi. Inakadiriwa kuwa kondo hutoka ndani ya dakika 30 mpaka dakika 60 baada ya mtoto kutoka. Inapotokea kondo halijatoka baada ya dakika hizo 30, si hali ya kawaida na hatua za ziada zinapaswa kuchukuliwa ili kuokoa maisha ya mama. Tatizo hilo linaweza kusababisha mama kuvuja damu nyingi, kupungukiwa na damu mwilini au kusababisha kifo endapo tahadhari hazitachukuliwa mapema kudhibiti tatizo hilo. Kama utakuwa unahudhuria kliniki, tatizo hilo linaweza kugunduliwa mapema kipindi cha ujauzito. Mjamzito atashauriwa kufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kujitokeza kama atajifungua kawaida. Katika video hii tufahamu sababu za kondo kugoma au kuchelewa kutoka wakati wa kujifungua. Moja ya sababu ya kondo kuchelewa kutoka ni kwa sababu ya nguvu ndogo ya msukumo wa misuli ya mfuko wa kizazi kushindwa kusukuma kondo kutoka nje. Pia inaweza kuwa kwa sababu ya shingo ya kizazi kufunga mapema, hivyo kondo kushindwa kupita kwenye shingo ya kizazi kutolewa ngazi. Kwa kawaida kondo la uzazi hujishikiza kwenye kuta za juu za mfuko wa kizazi. Ikitokea kondo limejishikiza kwenye kuta za ndani kabisa za mfuko wa kizazi, inasababisha kondo kushindwa kutoka au kukatikia ndani ya mfuko wa kizazi. Hali hiyo inaweza kusababishwa na makovu kwenye mfuko wa kizazi. Makovu ni kutokana na upasuaji kwenye kizazi uliofanyika kipindi cha nyuma. Pia kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi, kondo kuchelewa kutoka au kugoma kutoka inaweza kuchangiwa na mambo haya kwa mjamzito. Kuwa na umri zaidi ya miaka 35. Kwa mama mjamzito mwenye miaka 35 au zaidi, tafiti zinaonyesha kuwa yuko kwenye hatari kubwa ya kondo kuchelewa au kugoma kutoka wakati wa kujifungua. Matatizo kwenye kizazi. Pia kwa wajawazito wenye matatizo mengine kwenye kizazi kama vile uvimbe kwenye kizazi, wapo kwenye hatari ya kondo kuchelewa au kugoma kutoka wakati wa kujifungua. Kama umezaa mara nyingi. Pia tafiti zimeonyesha kuwa kadri ya mama anavyozidi kuzaa watoto wengi zaidi, ndivyo anaongeza hatari ya kondo kugoma kutoka wakati wa kujifungua. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.